Kuhema. Hey, sasa leo nimeamua niendeko tu kazi yako hiyo, wewe ubaki kwa nyumba vile mimi wanabaki nikikufulia.
Si nimefikiria tumemaliza hii maneno huko ndani.
Tumemaliza maneno wapi? Miezi 3 hujai kuja hata na one bob na unafanya kazi. Leo nataka niende jaribu hiyo kazi yenyewe unafanya.
Wewe unajua ulioleka kwa sababu ya nini? Ulioleka ukuwa ukuja hapo kuwe king'ora ya kupiga kelele kwa boma kila siku.
Si kupiga kelele hata kama nimekaa kwa nyumba miezi 3, hata chumvi peke yake hujai nunua na huko kwa kazi. Hapana, leo naenda tu na wewe hiyo kazi. Na sirudi.
Unajua kama kwenyu nilikuangalia nikaona wewe ndio mpole na huko hivi. Ule kierere kwenyu anakaa namna gani? Fanya hivi, ni mimi sijalipwa miezi 3. Kaa kwa boma, mimi nitakuja nitakuletea pesa.
Sikai, sikai, sikai kwa boma, nimechoka kukaa kwa hiyo boma. Leo naenda tu kujaribu hiyo kazi. Huwezi kama 3 months na hujalipwa hata shilingi.
Sikiza.
Lazima kuna pesa. Leo nitakujaribu nijue kama umelipwa ama hapana. Naenda kufanya 1 month. Hiyo 1 month hata kama basi tujalipwa 4 months, acha nenda nifanye hiyo month ijaze 4 months, wabaki na deni yetu.
Sikia. Sitaki kusumbuliwa.
Siendi, sirudi.
Nakumbuka vizuri nililipa mahari yako na pesa ya basari, bado nadaiwa mpaka leo. Nililipwa mahari yako na pesa ya basari, bado nadaiwa mpaka leo. Sijamaliza, wewe bado unakuja unanisumbua hapo, nataka kwenda kwa kazi yangu. Unaenda kwa kazi yangu ufanye nini?
Naenda kufanya kazi yenye wewe unafanya. Nijue hiyo mshahara kama unapewanga ama upewi. Mimi sikai kwa nyumba, nimekaa
Fanya hivi. Unajua mimi nafikirianga, nilikuwa nafikiria wanaume wenye wanaongeza mabibi wako na shida. Mimi naona nataka nikupatiwe promotion. Wewe ukuwe bibi ya kwanza, mimi nioe bibi ya pili. Ndio nikifika tu hapo kwa gate nisikie ngwe.
sasa ni wewe bibi ya pili na huyo kwanza mwenyewe amekaa kwa nyumba 3 months bila mshahara. Wa pili atakula nini kiapo?
Sikia, si wewe unataka kwenda, wewe unaenda kumfanyia kazi, ya kaa wewe mlishe.
Hey. Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. So long as ni kazi, hii kazi yenyewe unafanyanga kama ulipi ndio nataka.
Alafu unaniongelesha vibaya sana.
Si hata kuongelesha vibaya, nimekaa kwa nyumba sana bana. 3 months bila hata shilingi, na wewe ni mwanaume. Haya.
Kwani unataka nikufanyie namna gani na sijalipwa?
Na unaamkanga na bidii. Kila asubuhi unaamka mapema na jogoo. Wewe ndio unaenda kazi.
Sasa nikuulize, nitoke hapo kama mimi ni mnyonge na kwa sababu sijalipwa? Si lazima niende hiyo kazi.
Hapana, lazima kuna pesa. Mimi nataka tu tujue, hata niende niongee na bosi wako mahali imefika.
Uongee na bosi yangu nini? Nini mbaya na wewe?
Nimuulize mbona ulipi bwana yangu, naenda kuongea na bosi wako. Nimwambie mbona ulipi 3 months.
Mimi nikuulize kitu moja. Walifukuza mapepo ya familia yenu yote wakaingiza ndani yako. Ndiye inanisumbuanga moja moja, kuna pepo ya kuoga, siku nyingine hutaki kuoga, siku nyingine kuna pepo sijui hutaki nini.
Si hata walifukuza.
Saa hizi kuna pepo yenye nataka ifanye kazi yangu. Kuna pepo yenye imeamka.
Mbona wasikupatie pesa? Mbona wasikupatie pesa? Mbona walifungue hiyo kampuni?
Si uende nyumbani wakufanyie tu kimila kidogo, hata wakutemee mate urudi mzuri.
Hakuna cha kimila, hakuna cha kimila. Leo niende hiyo kazi, upende usipende, tunaenda na wewe. Kwanza nataka unipatie uniform yako niende nifanye hiyo kazi.
Wazazi wako wako nyumbani wanasema wanafurahi sana wakisema mtoto wangu ameoleka. We
Kuoleka si shida, lakini shida zenye napitia hapo. Kuoleka tu ni kama shule unaenda, ina depend wewe ni chopa ama ni danda, lakini kwa ndoa ni kama nimekuwa danda. Juu hakuna kitu nashika kwa ndoa. Hata sukari hauleti 3 months unafanya kazi. Aya, hapana bana.
sikiza. Unanilaumu kwa sababu ya sukari. Mimi ni uchumi.
Mimi nataka hiyo mshahara.
Unaenda leo sukari imepanda bei. Unataka mimi nifanye nini? Na sijalipwa.
Kuna wanaume wanapeanga mabibi zao mshahara nusu. Wewe hata unipatie hata shilingi 10.
Hawa wanaume hata mimi nataka wanione. Hawa wanaume, unaona hawa wanaume wenye wanapeana na bosi anapiga simu. Wacha mimi niende kazi ndarudi.
Ah, tunaenda tu wote.
Sikiza.
Ama si unipe niongee na bosi wako.
Hawa wanaume wenye wanapeana mabibi zao mshahara nusu. Nataka hata mimi wanioe. Wanioe hata mimi wanipee mshahara nusu ndio nakupatia.
Ah, si unipe hata simu niulize bosi wako mbona hakulipangi.
Uongee na yeye vitu gani? Fanya hivi. Unataka kuwa nini? Kwenda kazi yangu.
Tunaenda kazi, twende unipatie saini change. Tunaenda huko kazi.
Toa hii nguo nivae. Wacha mimi nikuwe bibi kwa boma. Wewe uende hiyo kazi.
Ufue venye mimi nafua. Wewe unajua venye nakufulianga kila siku.
Nyamaza, nimesikia. Na unionyesha hao wanaume wenye wanapewa bibi zao pesa mshahara nusu. Wanioe hata mimi. Wanilishe nione hiyo pesa wanatoka wapi.
Hivyo ndio unaniambia.
Sasa unataka nikwambie nini?
Watu waende basi hata unipatie hata 100 kwa hiyo mshahara yako basi hata kama unataka kunipea 3 quarter.